Wasaidizi wa sheria nchini wamesisitizwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa lengo la kuwafikia wananchi na kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali za kisheria zinazowakabili. Kauli hiyo imetolewa na Ndugu Hanifa Ramadhan Saidi, Mkurugenzi Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, wakati akikabidhi usafiri aina ya bajaji kwa wasaidizi wa sheria wa Zanzibar katika viwanja vya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Mkurugenzi Hanifa amesema wasaidizi wa sheria wanapaswa kutumia usafiri huo waliokabidhiwa kwa lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi ndani ya wakati.
Napenda tu nichukue nafasi hii kuwashauri na kuwasisitiza watoaji wa msaada wa kisheria au wasaidizi wa sheria wote ambao waliopata bajaji hizi kuzitumia ipasavyo na kuweza kuendelea kufuatilia kesi mbalimbali, kuweza kuzitatua ili wananchi wetu wahakikishe wamepata msaada wa kisheria na wameweza kupatiwa haki.
Mkurugenzi Hanifa amesema wasaidizi wa sheria wanapaswa kutumia usafiri huo waliokabidhiwa kwa lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi ndani ya wakati. Wakitoa shukurani zao kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wasaidizi wa sheria wamesema kufuatia kukabidhiwa bajaji hizo zitasaidia kutatua changamoto za muda mrefu zilizokuwa zinakwamisha utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, wasaidizi hao wa sheria wameahidi na kuwataka wenzao kuzitumia vizuri bajaji hizo ili ziweze kudumu na kufikia lengo lililokusudiwa.
Mimi niahidi tu kwamba bajaji hizi tutazitunza na tutazienzi ili ziweze kuzaa yale matunda ambayo tunayatarajia sisi, lakini na jamii pia ambayo tunaifikia inatarajia. Tutazitumia kama tulivyoelekezwa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, lakini pia tutazitumia kwa lengo hasa ambalo limekusudiwa katika kuifikia jamii, kuwapa zile huduma zetu. Kwa upande wetu sisi watoa huduma za msaada wa kisheria tunahisi bajaji hizi zitakidhi kufunja ile kiu yetu, kwa sababu imekuwa ni siku nyingi sana katika kupata hii changamoto ya usafiri. Kwa hiyo kwa hichi kiasi ambacho tumekipata, kwa sisi tumefurahi sana na tunapongeza sana serikali yetu ya Zanzibar kwa kuweza kujali na kututhamini kile ambacho sisi tunakifanya katika kutoa hizi huduma zetu kuisaidia jamii.
Kwa kweli tukio la hili leo ni zaidi ya furaha, kwa sababu tutapata kuwafikia wale walengwa ambao walikuwa wako mbali na kuweza kurahisishia zile shughuli zetu za usaidizi wa sheria kwa wepesi zaidi. Changamoto ilikuwa ni shida, kwa sababu ilikuwa inafika kipindi tunatoa pesa zetu mfukoni, na wakati mwingine unaweza ukapigiwa simu kuna tatizo, pesa huna, inabidi utafute sehemu uazime nini. Lakini kwa sasa hivi tumepata hii, basi itakuwa wepesi, hata kama utapigiwa simu usiku kwenda kutoa msaada, basi ni wepesi kwenda.
Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar. Bajaji zitasaidia katika kazi zetu za utoaji wa msaada pamoja na elimu ya kisheria katika zoni zetu. Lakini hiyo naahidi kwamba tutazifanyia kazi bajaji hizi na hakikisha kwamba tunatoa msaada wa kisheria na elimu ya sheria kwa wale wote ambao wanahitaji kupata haki.
Kwa sababu jambo ambalo tumefanyiwa ni jambo kubwa sana na limeleta hamasa kwa upande wetu kama wasaidizi wa sheria, kwamba kuona kwamba serikali kumbe inajali sana mchango wetu na inathamini. Kwa kweli tumejisikia faraja kwamba serikali imetupa faraja kubwa sana na imetuthamini na imetujali. Wito wangu kuanzia mimi mwenyewe na wenzangu kwamba hivi vyombo kwanza tujali kitu ambacho serikali imetufanyia. Kwa hiyo tukishajali maana tutathamini, tukishathamini tutatunza. Haya ni mambo muhimu sana. Lakini chengine kikubwa sana kwamba hata utendaji kazi wetu uboreke sasa.
Jumla ya bajaji 7 zimetolewa na kukabidhiwa kwa wasaidizi wa sheria kutokana na ahadi iliyotolewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika jukwaa la 5 la msaada wa kisheria. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.